Kusimamia mpira nchini.
Ah, tukio la kidau lilozungumzia. Sio la kiungwana.
So, yani sio la kiungwana, na ile inaonyesha kwamba watu wengi hawaelewi yani mipaka, umeelewa?
Mm.
Ni ushabiki tu unakuwa ushabiki tu, unaita ushabiki wa nini pale, umeelewa?
Mm. Mm. Kila sehemu unaleta ushabiki, watu kwenye jambo mambo ya msingi. Mm.
Na kingine, wanapozungumzia mabadiliko ya uendeshaji, sio issue ya mtu mmoja au yani unasikia wanaanza kupigisha shoti mara kuhusu Rostam, Manji, GSM.
Mm. Wana sijui maji, sijui jinsi.
Issue ni inatengenezwa mfumo.
Mm.
Ule mfumo ukishakuwa sawa, kinachoendesha klabu sio mtu tena, ni mfumo, umeelewa?
Mm. Sio mtu, ni mfumo. Mm.
Kwa hiyo ni issue ya uelewa kama ulivyosema, waeleweshwe vizuri waweze kuelewa ili wasije wakaleta changamoto, kwa sababu ikitokea wakashindwa kuelewa kidogo tu, wanaweza wakaleta stori zingine ambazo hazina maana yoyote.
Mm. Italeta shida. Watu watakusema mafahali wawili hawezi kukaa upande. Sasa ile stari mfumo upo, mwenye hisa nyingi ndio ambaye atakuwa na nguvu ya ku control namna ya uendeshaji, si ndio?
Mfumo upo.
Ule mfumo unavyokwenda.
Na bado kwa sababu hiyo ni unavyo assume, si ndio?
Umeona? Eh.
Lakini kwa jinsi ulivyo, wanachama kwa maana ya ikiwa ni 51 plus 51 49, 51% ni wanachama, 49 ni zile za wawekezaji, si ndio?
Mm. 49, eh. Ndio manake ndo wanachama za wawekezaji. Mm.
Na katika 49 za wawekezaji, nani mwenye uhakika wa kujua kwamba tukishakubaliana tumepita, si ndio?
Mm-mm.
Nani mwenye uhakika kwamba hao walioko kwamba GSM, Manji na Rostam kama wanavyozungumzwa ndo wenye haki ya kuchukua hizo asilimia 49?
Na wanataja kwenye ndo watanunua.
Nani kasema?
Mm. Mm.
Umeelewa? Maana ni mchakato wa wazi, watatoa taratibu za wawekezaji na vigezo wataviweka, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Anaweza katokea mtu mwingine,
Mtu mwingine tu akaweka mzigo wa kutosha pale hisa, maisha yakaenda.
umeelewa? Kwa hiyo
Alafu pia Shaffi, wale wawekezaji hawaendi kushindana.
hawaendi kushindana.
Unajua shida ya watu wanafikiri kwamba wale wanaenda kushindana.
Wanaenda kushindana.
Wale pale watu wamewekeza ni kama vile mtu ambavyo amenunua hisa kwenye benki na shughuli zinaendelea, na unawezekana usimjue
Zinaendelea. Hata nani kanunua hiyo hisa?
Oh, nani mwingine?
nani ana hisa kubwa pale mpaka uje siku labda kwenye hiyo mkutano mkuu ndo utajua fulani ana hisa kiasi fulani, lakini mwisho wa siku biashara itakuwa inaendelea na wao watakuwa wanakutana kwenye kuangalia namna gani wanaweza wakaenda.
Mm.
Sisi sio washindani kwenye kuimiliki hizo hisa za club.
Mm. Wanajenga kama mwenye hisa kubwa ndo atakayemiliki. Mpaka sasa hivi mwenye 51 ndo anamiliki klabu.
Eh.
Yoyote atakayekuja hana uwezo wa kumiliki klabu kwa namna ilivyo.
Yeah,
Na kingine ukisikia mazungumzo yao, yaani wakwambia nani GSM ndo kasajili timu miaka hii yote mitatu, Manji hajakuwepo. Kwani timu haisajiliwi na mtu? Na hawa bahati nzuri ni kuwashukuru miaka yote hii ni wadau walokuja kujitolea, si ndio?
Eh, kujitolea exactly. Mm.
Kuja kusupport, sio?
Mm, mm.
Na hakuna mtu yeyote aliyejitolea. Wapo wengine waliotangulia akina Malema Basiguramali huko walianza siku nyingi, kina Virani sijui, si ndio?
Kuna watu kina Virani.
Mohamed Virani, si ndio?
Mm, mm, yeah.
Wale wote kwa nyakati tofauti, si ndio?
Washajitolea ndani ya Yanga.
Walijitolea kwa nani zao. Kwa hiyo kipindi cha Manji alifanya kazi kubwa, inaheshimika.
yeah.
Mm.
Kipindi hiki ambacho anafanya GSM hakuna anaye underrate, anayetaka
Mm. Lazima naye aheshimike.
lazima aheshimike kwa amefanya kazi kubwa mno mno mno, si ndio?
Mm. Mm.
Na kazi yao inafichwa na mafanikio ya Simba.
Ehe.
Unajua?
Sema sasa changamoto ile ndio hicho sasa. Wanaona kama ikifanya kile inafanya kitu kikubwa mno.
Kikubwa mno.
Nani anaweza akaweka hela yake kiasi kile akakusajilia wachezaji
Yaani mafanikio ya Simba ndo yanafanya inaonekana bado hujafanya kama fulani.
kama fulani, ndo tatizo ndo liko hapo, lakini hawajui nini ambacho mpaka sasa hivi kimefanyika kwa kiasi kikubwa. Kwanza yeye ndo ana engineer gharama zote, yani wana engineer si niseme, wana ratibu shughuli zote na gharama zote za uendeshaji kwenye uendeshaji wa club na kuendesha mfumo mzima wa mabadiliko,
Wanaratibu za uendeshaji wa klabu.
Yeah,
kwa sababu kubadilisha nako ni gharama.
gharama.
Nani anatoa pesa? Si ndio huyo huyo ambaye leo anakuja huyo mimi anamlinganisha na mtu, nafikiri si sawa. Kuna maana kila mtu athaminiwe na aheshimike kwa nafasi yake na kwa wakati wake alifanya nini ndani ya club, lakini kuanza kulinganisha, hii unatengeneza tatizo lingine ambalo halina sababu.
So fair.
Wote ni wanayanga wale, wamefanya mambo yao ndani ya Yanga kwa nyakati tofauti.
Na tusitoke kwenye hoja ya msingi.
Mm.
Hoja ya msingi ni mchakato wa mabadiliko.
Sio kuangalia nani anakuja kufanya nini. Unaona?